Nami niungane na kakaangu Mwita Waitara kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunaona nia ya dhati kabisa ya Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba anamaliza swala la migogoro ya ardhi ndani ya taifa hili. Na nia hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona tafsiri nzuri kabisa ya Mheshimiwa Rais, hataki migogoro ya ardhi ndani ya taifa. Lakini tatizo linakuja kwa wasaidizi wake huku chini kwenye tafsiri ya nia njema ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano, sisi tarehe 18 mwezi wa kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika pale Mbarali. Alifika pale Kapunga Mbarali na Mheshimiwa Waziri alikuwepo, mamangu Angelina Mabula. Uliona kiu ya Wanambarali kutaka kujua hatima ya mgogoro huu. Wanambarali wajitokeza kwa wingi pamoja na shughuli za shamba wakwenda ili wasikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema nini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu alituambia kati ya migogoro ya vijiji 34 ambavyo tumedumu navyo Mbarali kwa miaka 15, vijiji 29 vitarudi kwa wananchi na vijiji 5 vitabaki kwenye hifadhi. Sasa Mheshimiwa Waziri, kinachoendelea kule Mbarali, tunaona watu wa TANAPA wanaendelea kuweka beacon kila mahali, hata vile vijiji ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu alitamka. Sasa mama yangu Angelina, kesho anapokuja kufanya majumuisho hapa, tunachotaka sisi Wanambarali, na Wanambarali wamesema kesho watakuwa kwenye TV, watashika kalamu na karatasi, wajue kijiji kwa kijiji vipi vijiji hivyo 29 ambavyo vinabaki kwa wananchi na vijiji 5 vipi ambavyo vitabaki hifadhini. Kesho tutakusikiliza mama yangu, la sivyo kesho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaondoka na shilingi ya mama yangu mpendwa asipotutajia vijiji hivyo. Kwa hiyo mama, hizo ni salamu za Wanambarali. Kesho tunakusubiri hapo, utuambie kwa majina kijiji kwa kijiji, na vinavyoondoka ni vipi na vinavyobaki ni vipi. Mheshimiwa,
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa inatoka wapi Mheshimiwa?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Anachokizungumza Mheshimiwa Bahati ni sahihi kabisa. Licha ya nia njema ya serikali ya kutatua mgogoro ambao uko Mbarali, kumekuwa na changamoto ya uwekaji beacon kiholela kwenye maeneo ambayo wananchi wanafahamu kabisa serikali iliwazuia. Kwa hiyo ni vyema serikali ikaenda kuangalia kinachozungumzwa hapa bungeni na kinachofanyika nje ni vitu viwili tofauti. Asante.
Mheshimiwa Bahati, unaipokea hiyo taarifa?
naipokea kwa mikono miwili. Kaka yangu Festo naye ni muhanga, kwa sababu Mbarali na Makete ni watu wale wale wanaingiliana, kwa hiyo anaijua vizuri hii historia ya kule Mbarali. Nakushukuru sana my brother. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini jambo la pili, inasikitisha sana mama yangu kuona kwamba mpaka sasa hivi 25% tu ya ardhi ya Tanzania imepimwa. Hii migogoro tunayoimba kila siku mbungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa sababu tunaenda polepole sana kwenye kupima ardhi ya taifa hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivi kwa mfano 25% kweli tangu tumepata uhuru leo hii tumepima 25% tu ya ardhi. Tunahitaji miaka 180 kumaliza kupima nchi hii. Kweli? Si sawa. Lazima teknolojia zimekuwa mama. Ujuzi watu umeongezeka, kwa nini hampimi ardhi? Watu wanashindwa kuendelea. Makazi leo ama hapa, ondoka hapa, yani fujo tu kwa sababu hampimi ardhi. Wekeni ardhi, pimeni ardhi ya taifa hili tuondokane na migogoro ya kila kukicha. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo wanawekezwa watu hapa walime, kesho ondokeni hapa, nenda hapa. Wamekaa miaka 70, wamezika babu vijukuu, kesho ondokeni hapa. Tutakuwaje hivyo? Why? Kwa nini hatupimi ardhi yetu? Na mnaangalia kabisa taarifa za mtakwimu wa serikali.
Taarifa. Taarifa mheshimiwa.
Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mheshimiwa.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nitaka nimpe taarifa dada yangu Bahati kwamba anachosema ni kwamba itatuchukua muda mrefu kupima ardhi. Leo mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji vyetu, mfano wilaya ya Ikungi, katika vijiji vilivyoko 101, it's only vijiji vitano tu ndio vime na mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo usitegemee kwamba bila kupima tutamaliza migogoro. Kwa hiyo migogoro itaendelea, dawa ni kupima ardhi ya nchi hii. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bahati, unaipokea hiyo taarifa?
nazipokea taarifa zote. Ni kweli kabisa hatuko serious kwenye upimaji wa ardhi ya taifa letu, na hatuwezi Kumaliza migogoro ya taifa hili kama hatupimi ardhi.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Kwanza tunawarudisha watu nyuma kila siku kwa maendeleo.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Leo watu wanalima hapa, kesho ondoka hapa, nenda hapa, hatuwezi kuendelea kama taifa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, una taarifa Mheshimiwa Bahati?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba tukumpa taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba ule mradi ambao Mheshimiwa Waziri ameuzungumza hapa ndio una lengo la kwenda kutayarisha miundombinu ya teknolojia bora ya upimaji ili tukimaliza kutekeleza ule mradi sasa itakuwa ni rahisi kwa kuweka miundombinu bora ya upimaji na tutakwenda kwa haraka zaidi katika upimaji. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Bahati, unaipokea taarifa?
Siipokee hiyo taarifa. Yaani kweli leo hii ukaende kupima vitu vya wenyewe? Siipokei. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima wizara iwe serious na tuone kwenye mikakati yao wako serious kupima ardhi ya taifa hili. Hivi wenzenu kila siku ni migogoro, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku ni migogoro. Mama yangu utakwenda kule, pimeni ardhi, matatizo yote haya hamna. Kwa kweli tunaomba mpime ardhi ya nchi hii. Mipango yenu hiyo haionyeshi kama kuna uthabiti kabisa na mna malengo ya kweli moja kwa moja kutaka kupima ardhi ya nchi hii. Kwa kweli mama yangu, ili na wewe upumue, pimeni ardhi ya nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kupata fursa.